Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa C Sport Media? Hii ni C Sport Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili usipitwe na vipindi vyetu kemkemu kama vile michezo, siasa, burudani na mambo kadha wa kadha yanayojiri ulimwenguni. Vyote hivyo utavipata ndani ya C Sport Media. Na leo hii klabu ya Simba imeweza kuanza mazoezi yake rasmi kabisa kujiandaa na michuano mbalimbali ikiwemo ile ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya NBC Premier League na mashindano mengine baada ya timu au mapumziko ya muda mfupi ya AFCON. Sasa hivi timu zote zimeshaingia mzigoni. Kama unavyomuona hapo, huyo ni Shomari Kapombe na huo ndio usajili mpya kama unavyoweza kuona baada hapo kaingia jimu kuweka mwili sawa. Timu yote ya Simba waingia jimu kwenda kuweka mwili sawa kwa ajili ya kujiandaa na mashindano wakiwa hapo mazoezini, wageni wakitambulishwa wakuja kukutana na wengine kama unavyoweza kumuona Lisari golikipa, Abeli huyo hapo kama anavyoweza kuonekana na Msaidia Utibanzukiza huyu ni wachezaji wengi walikuwepo leo hii ukiwatoa wale ambao wako kwenye bado wana majukumu ya timu ya taifa, na maanisha Inonga na mwenzie bado ambao wachezaji ambao bado hawajawasili kambini kama wakina Inonga, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin na wengine ambao wanatumikia timu zao za taifa. Ukiwatoa hao wachezaji wengine wote wameungana na timu. Unamuona kabisa Aubin Kramo yuko tayari kwa ajili ya kukiputa akiwa mazoezini hapo katika mazoezi ya msuri. Na hapo hayo yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa kocha huyo hapo huyo Benchika akitoa mawazo kidogo kwa wachezaji kabla hajaanza mazoezi. Na utaratibu ulikuwa mzuri kabisa na Simba wao wameamua kuanza leo mazoezi rasmi kabisa kukiputa kwa ajili ya kujiandaa kuweka mili sawa baada ya uchovu na likizo fupi ambao wachezaji waliipata. Leo hii Simba Sports Club umeingia mzigoni kuanza mazoezi rasmi kabisa. Ikumbukwe ligi ya Tanzania imeshika nafasi ya sita kunako Afrika, bara la Afrika, na pia imeshika nafasi ya 64 duniani kote. Simba ikiwakilishwa na timu zetu hizi ambazo zimesababisha ligi hii kupanda thamani yake. Na huyo ni mchezaji mpya kutoka kule Zambia akifanya fanya warm up na yeye hapo akipashapasha miguu, kupashapasha misuli na nini, kuhakikisha kabisa mambo yanakwenda sawa sawia. Hii ni C Sport Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Na kama unavyoweza Baba Sala akiwa na huyo hapo mchezaji mpya kabisa wa Simba kutokea Zambia kule, aliyotokea katika timu ya Zambia. Sasa hivi naye ni mnyama kama unavyoweza kumuona, mali ipo mguuni. Na baada hapo wakafanya mazoezi ya mwili kuweka mwili sawa kama unavyoweza kumuona Duchu naye alikuwepo. Kama nilivyoweza kukuambia kwamba wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa, wao ambao walipewa likizo fupi sasa hivi wamerudi mzigoni kwa ajili ya kujiandaa na mashindano tofauti tofauti ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, ligi ya NBC na ligi ya Azam Federation Cup na mashindano yote ambayo yatakuwa yamedhaminiwa au yatakayowahitaji wao washiriki, basi wao watakuwa wako tayari. Kumbuka pia tarehe 27 kutakuwa na mchezo wa kirafiki kati ya Simba vs Yanga kule Bungeni. Hapo ndipo walipokuwa wanawasili kama unavyoweza kuona katika basi hilo la Simba Sports Club, wachezaji hao wakiwasili katika kiwanja chao Bunju. Kocha kama unavyoweza kumuona akipanga formation na nini, mambo yalikuwa bulbul. Hii ni C Sport Media, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comments ili kuendelea kuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu, kama unavyoweza kumwona Saido Ntibazonkiza huyo hapo, Duchu Haberi huyo hapo golikipa, na yule pale ni kama unavyoweza kuona wachezaji wako ni wengi, wako wengi, wako wengi. Saido Kanouté yule pale, huyu Babaka, usajili mpya huo. Huyo hapo huyo, ukisikia leo Mkaba Ronaldo basi ndio huyo hapo Babaka. Kama unavyoweza kumuona Chamaron Fondo naye akipita pita hapo na Hii ni C Sport Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comments ili kuendelea kuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu, maana tuna habari zote hapa. Utaweza kupata habari motomoto na matukio sahihi kabisa. Kwa nini uhangaike kupata matukio feki wakati C Sport Media ipo kwa ajili yako? Hii ni C Sport Media.